Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 23 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema Lissu Jamhuri ngoma nzito. Lissu na Jamhuri ngoma nzito. Lakini watoana jasho kesi ya uhaini, akwama kujinasua, mahakama ikitupa mapingamizi yake, orodhesha majina ya vigogo kuwa sehemu ya mashahidi yake. Lakini mvutano wa ACT na INEC bado watikisa ilani hadharani. Mvutano wa ACT na INEC bado watikisa ilani hadharani. Lakini polisi walivyozima maandamano TLS, Mwabukusi aonya. Polisi walivyozima maandamano TLS, Mwabukusi aonya. Lakini Samia anadi viwanda, Mwinyi aja na ajira. Samia anadi viwanda, Mwinyi aja na ajira. Mapya sakata la mwalimu aliyempiga mwanafunzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Mapya sakata la mwalimu aliyempiga mwanafunzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo lina habari inayosema Samia ashtushwa vifo wachimbaji wadogo wa madini. Lakini kila halmashauri itapata gari la kuchimba visima vya maji, hao ni ADC. Lakini habari kubwa ni vigogo 15 kutoa ushahidi wa Lissu. Vigogo 15 kutoa ushahidi wa Lissu wa Rais Samia, Mpango Majaliwa, IGP Wambura, wazito Chadema na wanaharakati wa kigeni. Jamhuri ina mashahidi 30. Lakini ACT yaibuka mwishoni na ilani yenye vipengele 7. Lakini Mwinyi ahidi soko Othmani kurejesha ardhi iliyo ya utalii. Lakini mgombea udiwani afariki dunia baada ya kuugua ghafla. Mgombea udiwani afariki dunia baada ya kuugua ghafla. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa kwenye kurasa mbele, likitongezea gazeti lako la Jamhuri linaandika serikali yaikosha UNDP yaahidi kuunga mkono. Lakini kuna habari inasema Samia hashikiki, atimiza mikoa 16, aingia Songea kwa kishindo. Lakini kesi ya Lissu tumejifunza nini? Kesi ya Lissu tumejifunza nini? Fagio la chuma la pita NHIF. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Jamhuri. Lakini huku gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika Dr. Samia ahidi kuwainua wakulima wa kahawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa wa mbele. Lakini kurasa za gazeti lako la Uhuru lenyewe linatuhabarisha kwa habari inayosema Ruvuma tiki uhakika. Ruvuma tiki uhakika, Dr. Nchimbi tutajenga barabara wilayani Ludewa. Lakini ndoto za Mpina kuwania urais zaiyuka rasmi. Hilo ni gazeti lako la Uhuru. Gazeti lako la Uelekeo linaandika Dr. Samia tutawasha umeme wa nyuklia. Huyu ni Dr. Samia sema tutawasha umeme wa nyuklia. Dr. Nchimbi changamoto ya barabara Ludewa itabaki historia. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Huko gazeti lako la Zanzibar Leo lenyewe ukurasa wa mbele linaandika Dr. Samia ahidi chuo kikuu Songea. Lakini Dr. Mwinyi kung'arisha kaskazini Unguja, ujenzi wa soko la kisasa kukuza utalii. Na Dr. Haruni awapongeza watendaji kwa ushirikiano waliompatia. Na nitawaongoza wananchi kwa kiwani kwa usawa, Hemedi asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele linaandika meli ya MV Mwanza ya wasili Bukoba, wananchi wapongeza. Meli ya MV Mwanza ya wasili Bukoba, wananchi wapongeza. Lakini Samia ahidi maendeleo Ruvuma, CCM ikishinda. Lissu ataja mashahidi wake 15, kesi kuendelea Oktoba 6. Hilo ni gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini Wamachinga gazeti lako linaandika Majaliwa kuzindua maonesho teknolojia ya madini Geita. TANAPA ya haramia mradi wa kituo cha polisi kijiji cha Kalalani. Lakini Samia ahidi miradi mikubwa Ruvuma. Samia ahidi miradi mikubwa Ruvuma, aja na mkakati wa kuinua kusini.
Lakini Dr. Migiro atoa ahadi maridhawa kwa Samia. Hilo ni gazeti lako la Machinga ukurasa wa mbele. Gazeti lako la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele inaandika Majaliwa, sekta ya madini nguzo ya uchumi nchini. Lakini Dr. Samia kuingarisha Ruvuma kimaendeleo. Dr. Samia kuingarisha Ruvuma kimaendeleo. Bandari ya Dar es Salaam yaandika historia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Dira. Huku kuna habari pia inasema Mpina akwa tena kisiki. Hilo ni gazeti lako la Dira inasema Mpina akwa tena kisiki. Lakini Mtanzania leo gazeti lako linaandika bandari ya Dar yapokea meli ya ghorofa 14. Lakini ATCL yapanua mabawa za Afrika ya Magharibi. Lakini habari kubwa ni Dr. Samia awahidi neema Ruvuma. PSSSF yatoa elimu maonesho ya madini Geita. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo ukurasa wa mbele. Lakini Mwanahabari gazeti bora kabisa linaandika Dr. Samia mkakati wa kuinua Ruvuma. Lakini Dr. Mwinyi aagiza mafunzo kwa wajasiriamali kabla ya kupewa mikopo. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mgeni rasmi ufunguzi wa maonesho ya madini Geita. Lakini Tanzania na China wajadili ushirikiano kuzalisha umeme wa nyuklia nchini. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti lako Habari Leo lenyewe linatuhabarisha mahakama yatupa mapingamizi ya Lissu yakataa ushahidi live. Mahakama yatupa mapingamizi ya Lissu yakataa ushahidi live. Hii ni habari ukurasa wa 21. Lakini TAKUKURU Kagera yarudisha ekari 20 kwa wananchi. TAKUKURU Kagera yarudisha ekari 20 kwa wananchi. Huo ni ukurasa, habari inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini TRA mamlaka za East Africa wajadili mfumo kukuza mapato. Na madaktari bingwa hospitali 5 kuweka kambi Komoro. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inasema Chauma kutoa bure bima ya afya, vyeti vya kuzaliwa. Chauma hao waja na sera zake wasema kutoa bure bima za afya na vyeti vya kuzaliwa. Lakini Majaliwa kuichagua CCM na kuchagua maendeleo. Majaliwa asema kuchagua CCM ni kuchagua maendeleo. Serikali yavuna trilioni 1 mirabaha ya dhahabu Geita. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani kwenye kurasa mbalimbali kwenye magazeti nchini Tanzania. Naanza na gazeti lako la Habari Leo linaandika Fadlu wahusia wachezaji Simba. Fadlu wahusia wachezaji Simba, Kipa Stars akabidhiwa gari. Lakini Tanzanite Queen yajipanga mechi ya marudiano na Angola. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Dira kwenye michezo linaandika Singida Black Stars yataka rekodi kombe la shirikisho. Fadlu ang'oka Simba atua Raja Casablanca. Kocha Yanga mechi na Wiliete haijaisha. Yakubu akabidhiwa gari na RC Chalamila. Hilo ni gazeti lako la Dira. Huko kwenye gazeti lako gazeti la Nipashe linaandika mrithi wa Fadlu Simba atajwa. Mrithi wa Fadlu Simba atajwa. Makocha waliong'ara michuano ya Chani waongoza huku aliyefikisha Madagascar fainali akielezwa. Lakini Shabalala anika vita vyake na Boka. Shabalala anika vita vyake na Boka. Lakini gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo linaandika kocha Yanga aiandalia dozi Wiliete. Lakini Simba ya hama uwanja sasa kwa Mkapa. Simba ya hama uwanja sasa ni kwa Mkapa. Ibenge afurahishwa na uwezo wa Foba. Lakini Mkandala awauliza mashabiki Coastal. Hii ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mwananchi, kumradhi, gazeti lako la Wamachinga linaandika kocha Yanga mechi na bado ya wataka wa Angola. Kocha Yanga mechi bado wataka wa Angola. Yakubu akabidhiwa gari na RC Chalamila. Fadlu aondoka Simba atua Raja Casablanca. Kocha Madagascar atajwa Simba. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Lakini kocha Fadlu Davids awaga Simba rasmi, amalizana na Raja Casablanca, mashabiki hawaamini. Lakini ngome mabingwa na klabu bingwa ngumi taifa 2025. Hilo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika kocha KMKM ataja siri ya ushindi. Fatuma jukwaa la Stream East ya Films mkombozi wa wasanii. Lakini TFF yazindua mpira maalum utakaotumika Ligi kuu. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo, gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linatuandikia habari kubwa inayosema kwenye upande wa michezo linaandika kumradhi, tushapitia, tunaangazia gazeti lako la Uelekeo linaandika rasmi Fadlu mali ya Raja Casablanca, Msimbazi kutumia Mkapa ligi kuu, Singida Black Stars yarejea ligi kuu na NBC leo. Lakini Chalamila mkabidhi gari kipa Yakubu. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Uhuru linaandika Simba ishukuru serikali, Mgunda ipigia saluti Prison. Mgunda ipigia saluti Prison, Yanga yaita mashabiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa wa michezo. Lakini Taifa Tanzania gazeti lako linaandika Matola anatosha kurithi mikoba ya Fadlu. Leo ni vita vya Brazil na Argentina KMC Complex. Fadlu awaga wana Simba kwa ujumbe mzito. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo. Lakini Jamhuri inaandika Yanga Simba Singida Azam hakuna kulala, Fadlu mtegoni Simba. Hilo ni gazeti lako la Jamhuri. Tuangazie sasa gazeti lako la Mwanaspoti lenye ukurasa wa michezo linaandika habari inayosema striker Yanga aweka msimamo. Striker Yanga aweka msimamo, lakini afadhili Arusha Taulo Prison, lakini Ateta na aliye aeleza kilichomtoa viongozi Gamondi kuna kitu. Lakini Fadlu atoa ya moyoni. Fadlu atoa ya moyoni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Kagere alibaki kidogo ni kipige Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Ipata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.